Natokea upande wa Bomet, a village called Raya. Sub county ni Bomet East, Merigi Ward. Kwa kweli kuna hizo vitu ambazo imetrend sana social media kwamba Toto ameniacha, na nataka kushukuru hao watu wa social media kwa sababu walipojua nimemsaidia Toto wamekuwa wakifuatilia sana nione kwamba wanataka kuona kwamba kama nimesaidika, na ninataka kusema kwanza hapo asanteni sana kwa sababu nyinyi mmenionyesha upendo na mnataka kuangalia kweli nimesaidika, kama vile Toto aliposema mahali popote alipoenda, hata pale bungeni, bado akiwa citizen bado alikuwa ana appreciate ile kazi ambayo tulifanya. Na kulingana na hiyo, nataka sasa niwaambie wale watu wote ambao wananisikiliza, mimi tu nilikuwa nimejitokelezea kumsaidia tu Mheshimiwa Toto kwa kufanya campaign, kwa kumjitolea tu kumpeleka yeye aende aombe kura kila mahali popote. Hiyo mambo ya relationship hatukufikia hapo. Saa ile tu kazi ambayo tulifanya, nilimfanya tu volunteer kujitokelezea na pikipiki yangu, nilikuwa nina fuel kama vile mlisikia akisema, na hata wakati alitoa appreciation, alikuwa anatoa appreciation kwa sababu anajua ile kazi ambayo tulifanya na yeye. Tulifanya kazi nzuri na hiyo mambo ya relationship hatukuingilia. Kulingana na hiyo vitu ambayo bado ina trend sana kwamba Toto amefanya nini, ameendea engagement. Kwa kusema kweli sikuwa najua, hata mimi nilipata social media hizo vitu zina trend, na sikuwa na haja na hiyo. Hata mi nilipoangalia, hata mi nilifurahi kwa sababu ameanza a good step. Hiyo ilikuwa decision yake na sina shida yoyote na hapo. Ile tu kazi ambayo nimefanya ama ile kazi ambayo tulifanya na mheshimiwa mpaka akaingia kwa kiti, mimi nimemaliza. Saa chenye naongojea tu hata mimi ni enjoy maisha yangu kutokea kwa mheshimiwa Toto akiwa amenisaidia hata mimi niweze kuwa na maisha mazuri. Wakati Toto alipochukua kiti kuwa women rep wa Bomet, na kawaida kama vile tunajuanga wanasiasa wanaweza enda kuwa na kazi kubwa pale. Hatuwezi ongea kama vile tulivyoanza kwa sababu yeye sijui kama amepatwa na kazi kubwa huko. Lakini kile tu ambacho tumekuwa tukiongelelea na mheshimiwa saa zile tumepata time kuongea, ananiambia tu ananikumbuka na nisiwe na wasiwasi yeyote. Saa hata mi nategea mazuri, nione vile atanisaidia mpaka nipate maisha mazuri hata mimi. Wakati Toto sasa amechukua kiti, kitu cha kwanza ni kubadilisha hata maisha yangu kwa sababu tulianza na yeye na yeye tayari amebadilisha maisha yake. Nataka hata mimi anibadilishe maisha kwa sababu kila mahali nimejulikana na kila mtu anataka aone nimefanyiwa nini. Nataka hata hii miaka 5 itakapoisha niweze nionyeshana hata ile matunda yake kama vile matunda yangu ilionekana wakati nimemsaidia. Kwanza kabla sijamjua Toto anavie for a woman rep, kuna president wetu ambaye anaitwa William Ruto. Yeye alikuwa anaongelelea kuhusu hustler kwa sababu yeye alianzia hustling huko chini, na wakati alipoongea hizo vitu ilikuwa inanigusa sana sana. Nilikuwa naipenda maneno yake, nilikuwa naipenda vile anaongoza nchi, nilikuwa nafurahia sana. Sasa Toto alipotokelezea na kusema naitaka kuomba hii kiti cha Women Rep Bomet County, na yeye alikuwa hustler, hakuwa na chochote kama vile alikuwa amesema mbeleni hapo.